Nao wakazi wa eneo la Enkasiti huko Kajiado Mashariki wanatoa wito kwa tume ya kupambana na ufisadi EACC kuchunguza jinsi shilingi milioni 10 zilizokuwa zimetengewa ukarabati wa barabara katika eneo hilo zilivyotumika. Kwa mujibu wa wakazi hao, licha ya ukarabati wa barabara hiyo kutengewa pesa, tingatinga ilifika katika eneo hilo na kufanya kazi duni. Wakazi wanalalamikia kutaabika wakati wa usafiri huku shughuli zao za kawaida zikitatizika pakubwa.
Na huwa wakati kunanyesha watoto hawaendi shule, na tukapia na kuna uwezekano tukipata watu wagonjwa hawataenda hospitali kwa sababu ya hii barabara.
Tumekuwa tukilalamika na tumeenda kwa county government ya Kajiado na tukapata faili ya hii barabara iko kwa mesa mbele ya engineer wa county wa Kajiado. Tukaongea naye akatiambia kutoka next week watu watakuja, na ni kweli watu walikuja wakagrade barabara peke yake, lakini hawakuweka murram vile tulikuwa tumesema kilomita 6.
Recently we had a tender that was won to do this road, only 6 kilometers from Enkasiti Primary School all the way to Sigma. Those are 6 kilometers. 10 million shillings was awarded. We went there and we confirmed from the county offices that that money was actually allocated for this project. But what happened on the ground can surprise you, because it's only the grader that came here, just did a bit of grading for 3 days and then they disappeared.